Walimu wa khurafi kama hamjui, wanatumika na watoto, yani wanafanya uganga wao kupitia watoto wale ambao bado hawajakuwa, hawajabaleghe, wakiwa wanataka kuwaita yale mashaitani mazito yale magumu, sawa. Wanawaambia watoto wasome, yani wao wanasoma, watoto wakiwa wanaangalia ndani ya maji au ndani ya nini au ndani ya kitu gani. Kisha mtoto lile dude likija, mtoto ndo anaongea nalo, mtoto ndo anaambia mwambie hivi, mwambie hivi, mwambie tunataka hiki, mwambie tunataka hiki. Sasa huyo mtoto anasalimika vipi? Kama hamyajui ndio hivyo nini. Hazisalimika mtoto huyo. Maana yake mwaka mmoja wa pili ndio hivyo kichwa kina basti. Kwa sababu mtoto si anakuwa miaka 7 mpaka madrasa. Miaka 7 mingine afundisha uganga. Sasa nyinyi hamjui. Yaani mtoto wako miaka 7 yuko kwa shehe, hajasoma uganga. Wazee, mnasemaje? Ndio hivyo. Uganga ukishakuja nyumbani kwako una ukimbiaje, una ukwepaje wewe? Yamekuja yale mahudamu ndani ya kivitabu. Wana vitabu kabisa vya mashaitani, ukiangalia shetani fulani, huyu shetani fulani, shetani fulani. Huyu wa saa 7 mchana, huyu wa saa 7 usiku. Anatumika hivi, anatumika hivi, anatumika hivi. Mtoto wa miaka 14 bado hajapevuka hata kujua atumie nini na wakati gani na nini kibaya na nini kizuri. Wanasomewa dua za kwenye vikombe humo. Wanaitiwa wale wazee wenyewe ndani ya glasi nyeupe. Sallallahu salama al afia. Yani mtoto unamkuta ana wasiwasi. Zamani mtoto akisoma madrasa lazima unaweza ukakuta katika watoto watano mmoja au wawili lazima awe na masi. Mpaka wazazi wakawa wanaogopa kuwapeleka watoto zao madrasa. Mtoto akisoma Qur'an anakuwa kichaa. Ile masi kabisa inamng'ang'ania mpaka anakuwa wazimu. Si ndivyo ilivyokuwa zamani? Watoto akisoma madrasa sana, sio madrasa sana. Walimu wa kihurafi wanatumika na watoto, yani wanafanya uganga wao kupitia watoto wale ambao bado hawajakuwa,